Kopkop TV, nkibelekenyat tiatua olosho. Kopkop TV, mabadiliko ndani ya jamii.
Shomo sere, iye baba lai, shomo sere, iye ye yola, shomo sere, iye lalashe, shomo sere, Enkai ake ena nagelu enkolong'i, ore oloiturukie esipa kesujaki, shomo yie, iyie ake papa lai, shomo yie, shomo sere, kimayianitai tena silalei, papa lai, shomo sere, ira yie kitok, olaiguanani lai, papa lai, shomo sere, itaretoko esilalei naado, itaretoko olosho olulung'a, ejoito ilaiguenak inchoo kimayiani, nejoito nkolia inchoo kimayiani. Shomo, shomo ye, shomo ye, shomo sere,
Lemkoko amezaliwa tarehe 15 mwezi wa 6 1951 katika kijiji cha Arkaria. Elimu. Lengiteng Lemkoko amefanikiwa kusoma shule ya msingi darasa la 4 katika shule ya Middle School Mto wa Mbu mwaka 1961 mpaka 64. Ubatizo. Marehemu Lengiteng Lemkoko amebatizwa mwaka 1987 katika kanisa Katoliki katika kigango cha Esilalei parokia ya Mto wa Mbu, ambapo alipata pia sakramenti ya kipaimara mwaka 1990 katika kigango cha Esilalei. Kuoa. Marehemu Lengiteng Lemkoko amebatizwa kuoa. Marehemu Lengiteng amebahatika kuwa na wake watatu na mke wa kwanza alioa mwaka 1978. Pia marehemu ameacha watoto 17, wa kike 10 na wa kiume 7, wote wako hai. Vile vile marehemu amebahatika kupata wajukuu 35 na wote wako hai. Maisha, kazi na uongozi. Marehemu Lengiteng Lemkoko amewahi kuwa mwenyekiti wa kijiji cha Esilalei na Oltukai ikiwa kijiji kimoja mwaka 1993 hadi 1997. Pia marehemu Lengiteng amewahi kuwa mwenyekiti wa kamati ya uendeshaji Manyara Ranch mwaka 2000 mpaka 2007. Vile vile amewahi kuwa mjumbe wa kamati ya siasa ya kata ya Esilalei. Pia amewahi kuwa mwenyekiti wa kigango cha Esilalei na mwenyekiti wa kamati ya malisho cha kijiji cha Esilalei 2015 mpaka 2025. Uongozi wa mila. Marehemu Lengiteng Lemkoko amechaguliwa kuwa Laigwanani mwaka 2006 mpaka mauti ilipomkuta. Pia 2014 amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa Malaigwanani kanda ya Manyara mpaka mauti ilipomkuta. Vile vile 2023 Mzee Lengiteng Lemkoko alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa kamati ya dira, nidhamu na maadili ya Malaigwanani ndani ya wilaya ya Monduli. Pia amewahi kuwa mwenyekiti wa baraza, amewahi kuwa mjumbe wa baraza la Malaigwanani wilaya. Pia mwaka 1965 alikuwa kiongozi wa rika hadi mauti ilipomkuta. Marehemu aliishi katika kijiji cha Lusirwa Esilalei, kata Esilalei, na alibahatika kufanya kazi mbalimbali ikiwemo kufanya kazi za ufugaji, kilimo ndani ya jamii mpaka mauti yalipomkuta. Ugonjwa. Marehemu Lengiteng Lemkoko alianza kuugua mwaka 2017 akisumbuliwa na ugonjwa wa presha na sukari na kupelekwa hospitali mbalimbali na kupona na kupata nafuu na kurudi nyumbani na kurudishwa nyumbani. 2025 aliugua tena na kupelekwa katika hospitali ya Dr. Frank Karatu Kirurumo, Dr. Palacho Makuyuni na hospitali ya Jeshi Monduli na Selian ambapo aligundulika kuwa na tatizo la moyo na sukari. Kufariki. Marehemu Lengiteng amefariki tarehe 27 mwezi wa 12 2025. Hali yake ilibadilika ghafla akiwa nyumbani kwake na kupelekwa hospitali ya Selian kupata matibabu, na wakati madaktari wanaendelea na jitihada za kuokoa uhai wa maisha yake, hali ilibadilika tena na akampelekea baba yetu Lengiteng kupoteza maisha. Baba yetu Lengiteng amefariki akiwa na umri wa miaka 72. Shukrani. Familia inatoa shukrani kwa madaktari wa hospitali ya Dr. Frank Karatu Kirurumo, Dr. Palacho Makuyuni na hospitali ya Jeshi Monduli na Selian kwa jitihada zao zote za kuokoa maisha ya baba yetu Lengiteng Lemkoko kipindi chote alipokuwa akiugua. Pia familia inawashukuru mapadri wa parokia Mto wa Mbu, katekista wa Esilalei kigango cha Esilalei kwa huduma yao ya kiroho waliokuwa wakitoa kipindi marehemu akiwa hai kwa kumtembelea mara kwa mara na kumtia moyo na kumwombea na kumpatia maneno ya faraja Na kufanikisha ibada ya kumhifadhi katika nyumba yake ya milele. Pia familia inashukuru kwa kipekee Bwana Klamian Ng'arua kwa ushirikiano wake katika kujaribu kuokoa uhai wa baba yetu. Tunasema asante sana. Pia familia inatoa shukrani kwa viongozi wa serikali kuanzia ngazi ya mabalozi, kitongoji hadi uongozi wa kijiji na Malaigwanani kwa kushirikiana nasi katika kipindi hiki kigumu, na kutoa shukrani kwa watu wote wa ndani na nje ya kijiji cha Esilalei pamoja na majirani na kwa pamoja nasi katika kipindi hiki kigumu kwa kila namna na kufanikisha mazishi haya ya baba yetu Lengiteng Lemkoko kufanyika. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe.
Asante sana.
Nawapa pole wafiwa, familia ya Lengiteng Lemkoko, wanakitongoji wote kwa ujumla. Tumepata msiba mkubwa huu, lakini tumepokea, hakuna namna.
Wanaesilale kwa ujumla, maana najua msiba huu umetugusa sisi sote. Poleni sana Malaigwanani pamoja na waombolezaji mbalimbali mliofika, poleni sana, kwa maana msiba huu umetugusa sisi sote. Kama ambavyo kwenye historia huyu baba amekuwa ni mlezi Malaigwanani, ni mwenyekiti wa kijiji mstaafu. Kwa hiyo msiba huu umetugusa sote.
Lakini pia niseme tu kwamba inawachukua sasa hivi watu sita mara moja kukimbilia kushika jeneza na kukimbiza katika nyumba yake ya milele. Lakini hatuwapati watu sita kujitokeza mtu anapoumwa. Hii imekuwa changamoto sana. Nimefurahi sana niliposikia mwenyekiti aliyetangulia akisema kwamba tupendane. Sio kwa wakati tu pale ambapo mtu amekufa tunaonyesha upendo, tunajitokeza sana wingi sana kwa wingi, lakini sana pale mtu ambapo anaumwa anahitaji msaada tujitokeze zaidi sana. Ni kweli kwamba upendo huwa ni vizuri kumuonyesha mtu pale ambapo anahitaji, pale anapohitaji. Sio vibaya kabisa tujitokeze kwa ajili ya kumzika, sio vibaya, jambo jema sana. Lakini ni vizuri sana kwamba tuonane, tuwaone wale ndugu zetu wa karibu, jamaa zetu, marafiki zenu, marafiki zetu pale ambapo mtu anaumwa anahitaji msaada. Leo hii Malaigwana tumejitokeza kwa wingi sana, lakini inawezekana bado kuna wajirani ambao walikuwepo pamoja naye tangu alipougua, lakini hawakumuona miaka yote 10, na ni aibu kweli. Kwa hiyo niseme tu kwamba jamani, tuendelee kuonyesha upendo kwa watu wetu. Tuwaseme vizuri wakiwa wako hai, kwa sababu ndio hasa, ndio wema hasa mbele za Mungu. Nawashukuru sana wale wote ambao kweli mmejitokeza tangu jambo hili limetokea. Kwa kweli majirani mmekuwa watu wema, mmetokea wengi sana, tunawashukuru sana. Na mimi niseme tu niungane kama sehemu ya familia kutoa shukrani hizo, washukuru kabisa na kusema mimi niko na wao wakati wote na ninawashukuru sana.
Hilo ni fumbo kubwa ambalo Mwenyezi Mungu ametuachia wanadamu, lakini tumuombe Mungu siku yako ikifika uweze kusafiri salama. Tumeelezwa katika historia ya kaka yetu ya kwamba atakumbukwa. Kuna jambo moja ambalo baba paroko amesema. Kwanza tukushukuru kwa mahubiri mazuri ya kwamba tujiandae na tuwe na matendo mema.
Dakika chache chache
Tumeambiwa ya kwamba yeye katika maisha yake ametoa kiwanja cha kujenga kanisa.
Mheshimiwa Sanare, naomba ujiandae.
Ndugu zangu, tujiandae kwamba tukienda tukumbukwe. Leo kaka yetu anakumbukwa kwa hilo na kwa mema mengi. Tujiandae na tuendelee kupendana na Monduli. Asanteni sana.
Alikuwa mnakumbuka vizuri sana. Lengiteng ndiye alinisaidia ule mgogoro ukaja ukaisha. Ni huyu aliyelala hapa. Tuliwaita, tumekaa nao makundi yote, lakini baadaye Malaigwanani wote kwa pamoja. Na kwa umoja ule tukamtafuta mwenyekiti wa Malaigwanani wa wilaya ya Monduli. Lakini baadaye akaja akastaafu kwa amani yule, akaja alioka hapa sasa hivi kama nimemuona Malaigwanani yuko hapa, mwenyekiti wa Malaigwanani. Ni huyu ndio alituletea umoja ule. Amekuwa mtu muungwana sana.
Mimi nimemtumia sana mzee Lengiteng sana, nimekuwa mwenyekiti wa wilaya hii tena wakati mgumu kweli. Nimekuwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa, aliyenipa mawazo na kunisaidia sehemu mbalimbali katika wilaya zote za wafugaji, yupo mzee Lengiteng. Kwa hiyo tulipopata kwamba amefariki, tulijua tumeondokewa na mtu mmoja muhimu sana, rafiki wa kweli, hana unafiki, hana baya na mtu.
Dakika chache chache kwa ajili ya mvua.
Kwa hiyo mimi niseme tu poleni sana kwa msiba na niwape pia pole wananchi wenzangu kwa kiangazi ambacho kwa kweli kimetuathiri kwa sehemu kubwa sana. Baada ya maelezo yangu, narudia kutoa pole. Mungu awatie nguvu kwenye msiba huu. Asante sana.
Kwa kweli natoa salamu za pole kwa rafiki yetu na baba yetu Laigwanani Lengiteng Lemkoko. Alikuwa ni baba yetu na ni rafiki yetu, kiongozi ambaye ametulea, tulikuwa karibu na yeye sana, ametulea kwa kweli. Ni baba ambaye tuna kumbukumbu, tunamkumbuka sana. Lakini tuseme kila mmoja wetu, baba wetu ametangulia, lakini tulio hai, kila mmoja ajitahidi ajue yeye atakutwa akiwa wapi, atakutwa njiani, barabarani au nyumbani.
Pole kwa familia ya mzee wetu Mzee Lengiteng, wajane pamoja na watoto wake na familia pia ya Mzee Lemkoko kwa ujumla, kwa sababu umeondokewa na nguzo ya familia yetu hii ya kwa Lemkoko. Pole.
Mtu wa kwanza kuleta maendeleo hapa Esilalei na kujenga nyumba ya bloku hapo chini ya cultural ni mzee wetu Lengiteng. Na leo tunashuhudia hapa cultural kikijengwa, umeme ukifika, maji yakifika na watu kunufaika kwa sababu ya uanzilishi wa baba yetu aliyelala mbele yetu. Amefanya mambo mengi. Mimi Mheshimiwa Mbunge nitamke tu kama mwenyekiti wa halmashauri, tutaenda kuenzi yale mazuri ambayo mzee wetu alianzisha hapa Esilalei. Na kwa kuanzia, Mheshimiwa Mbunge, naomba tukashirikiana pamoja na Mheshimiwa Diwani, ile cultural ambayo ilikuwa inawasaidia wana Esilalei hapo chini tukairesume, tukaianzishe upya ili akina mama na vijana ambao wamesoma iendelee kuwanufaisha kama ndoto ya mzee wetu aliyelala mbele yetu.
Kwa hiyo itoshi tu kusema kwamba Mungu wa mbinguni aendelee kututunza na yale yote ambayo kimsingi kaka yetu Laigwanani yetu amelala, tuendelee kuyaenzi. Mimi kidogo nitasema tu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, ninapendaka kuita pacha wangu, naamini katika kipindi hichi cha kwetu cha miaka 5 tutaiandikia Monduli historia.
Naaji Oloibokul Ole Kisamba. Ore tenkarna naaji Oloibokul Ole Kisamba toltukai tena kata ake Silalei. Ore tena ele tukio lele msiba taata lele papa, ore hii ni moja naa mojawapo e familia ang' amu kira ilenkang' Orkiberie pookin. Neeku ore naa ele papa enaa enayiolo nanu eleaka yiok enking'asia naleng' baada naa peelotu naa ainepu yiok ele msiba. Kake meeta ake enikuni amu orregie le Nkai naa lokipoito pookin. Ore naa enaa ele papa historia nayiolo nanu, orpayian kitok naleng' oitubulua yiok naa olatanyua toi aramat ena kijiji e Silalei apa ehula ena kijiji e Silalei Oltukai. Ore toi tina kata enaa paayiolo nanu maendeleo naa sapuk. Ore peerisha ena kijiji e Silalei Oltukai naa nanu otung'uikia, nanu otang'amua enda kijiji Oltukai. Metaa iendeleayie ailelea ena kijiji ake siinye Oltukai enaa nelio ajo nkijijini naataha. Ore maendeleo, eyawua maendeleoni kumok naleng' nayiolo nanu. Ore enaa iltung'anak peepuo shule, ibung'aka amu meyieu apa ena jamii ormaasai inchulei. Metaa inepua changamoto naleng' ena jamii ormaasai, nibung'aki naleng'. Nitoki alotu aaku eyawua ake aitijing'u imbaa e kanisa, neponu ake siinche nena baa e kanisa aaku eretoki ake siinye ena jamii tiatua naa imbaa e maendeleo. Metaa neyau ena kanchiro natii ena Silalei tenewueji, Tina kata amu mayiolo pee kinchirikiana kuna kijijini peuni ena kanchori Esilalei naa etii ake looyawua. Ore ninye ele shamba netii iltung'anak apa oipambaniayie kupitia Lowassa pee kipuo aomon kupitia naa rais apa Mkapa. Metaa yiolo naleng' ele kakui Lengiteng' Lemukoko amu oltung'ani oota historia sapuk naleng', nelotu aaku olaiguanani naa tiatua jamii e Maa nitung'uaa. Metaa tening'uraa ele kakui eeta historia, tenaa atua kanisa neeta historia, tenaa atua serikali neeta historia amu eyawua maendeleo naleng', tenaa atua mila netanyua aitasheki imbaa e mila naleng' tiatua ena wilaya arrip pee meimin orkuak le Maa.
Oltung'ani onyor inkishu naleng' tukul, onyor inkishu tukul. Ore taata nji pee kiyiolo imbaa eramatare au pee kiyiolo osagwe lenkiteng', ninye oiteng'ena iyiook amu ninye otoriko iyiook kira ilayiok neutaki iyiook, naa oltung'ani tukul onyor enkaji e ng'otonye, neutaki iyiook eramatare metaa eyiolo eramatare tukul, nemiba nkishu tukul. Oltung'ani onyor inkishu tukul metaa eyiolo eramatare tukul.
Ore taa nkarn naaji Nkele Yosef Lemukoko. Ore taa iyiook kira ormarei le Mzee Lengiteng', kinoto shida naleng' pee kiondokea iyiook papa amu ore apa papa naa ormlezi lang' amu iterua apa aisomesha iyiook 2004, neya iyiook shule ya msingi Esilalei, nikindip 2011. Nikindip ake nikiponu aajing' atua eramatare, nelotu ajoki iyiook inkera ainei ore taa enabaiki intae enintashe aibung' kuna kishu amu meeta enkae toki naretoki intae neme eramatare. Nikiponu aitashe nikijing' atua nkishu ang' nekiramat kupitia engolon enye, olarikoni inakata lena kijiji Esilalei, ehul ena kijiji Esilalei Oltukai, amekuwa kiongozi miaka 18. Ore piidip atoriko enkop nelotu niidip nelotu aaku ake duo olaiguanani le mila. Ore taata nji kintashe tene, etang'oroko iyiook zaidi ya ekari 60 oonkurman, kiata nkurman tiabori tidie, kiata ake tele donyio amu enang' ena nafasi pookin tene, naa tenkaraki ake engolon enye amu mikiata aikata enikinyang'utua ata pasenti 100. Metaa ore iyiook kitii kira ormarei lenye, kijoito ake kinturraitie oltung'ani le tipat oleng', kake Enkai naaduo natonyorra aisul pookin, pookin entoki nikiomon, kiomon Enkai pee elo alo aitobiraki ewueji nirragie tinaalo sinye, kijoki ake tepetai inkulukuok nairobi olosho lino le Kinyor.
Enkarna ai naaji Moitiko Lemukoko, aaji Moitiko Lemukoko. Ore ele alashe lai nayiolo naleng' amu ninye laitubulua, ara olayieni amu atumurati, ayiolo tukul. Ore ena ang' e Lemukoko pee eitashe, ninye oitasheyie. Etonyorro enkang' e Lemukoko anyorru anyorru ninye pee eitashe. Ore tenakata nji iltung'anak apa lemeyamakino tiatua ina ang' netanyua aitashe nepik iyiook umoja, nepik kiata ushirikiano kamili. Ore taa tine naa olalashe lai amu ore ng'otonye ninye nariku yieyio. Metaa ore tenakata nji utaratibu yake ayiolo amu nanu sinye orbotor tenkaji e yieyio naa ninye orbotor tenkaji e ng'otonye. Metaa iyiook duo naaji ilayiok oishiakino paa kiboita nekitaboitate naleng'. Metaa ore peelotu Enkai aor iyiook naihirita kake Enkai natonyorra alang', Enkai natonyorra alang' iyiook pookin.